Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, Simba waanza mazoezi huko Bunju baada ya tamasha la Simba Day, huku vilabu vya Azam na Yanga tayari vikiwasili Tanga kuelekea katika Ngao ya Jamii. Timu ya kaguzi kutoka CAF yatembelea katika uwanja wa Mkapa kujipanga na maandalizi ya michuano ya ligi ya Afrika. Na kimataifa, Nkunku kukosa mechi za Chelsea za kuanza msimu kutokana na majeruhi. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwana michezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika taarifa zetu za michezo, tukianza taarifa ya kwanza. Baada ya kumalizika kwa tamasha la Simba Day weekend iliyopita, kikosi cha Simba kilipumzika kwa siku moja na kimerudi tena mazoezini siku ya Jumanne katika uwanja wa Bunju jijini Dar es Salaam, hiyo ikiwa ni maandalizi ya kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Fountain Gate Agosti 10 pale katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Ngao ya Jamii kwa msimu huu inahusisha timu nne zilizomaliza katika nafasi nne za juu katika ligi ya msimu uliopita na zitachezwa katika mtindo wa nusu fainali na fainali. Timu hizo ni pamoja na klabu ya Yanga, Azam, Simba pamoja na Singida Fountain Gate, ambapo wakati huo timu hizo za Yanga na Azam zimeshawasili katika jiji la Tanga kwa ajili ya kwenda katika mchezo wao utakaopigwa Jumatano ikiwa ni Agosti 9 pale katika dimba la Mkwakwani. Baada hapo itafuatiwa na mechi ya siku ya Alhamisi, Simba ikishuka dhidi ya Fountain Gate ama Singida Fountain Gate. Taarifa nyingine, katibu mkuu katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Saidi Yakub amepokea ugeni wa timu ya wataalamu wa African Football League chini ya shirikisho la soka Afrika CAF ili kuanza maandalizi ya ufunguzi rasmi wa mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza Oktoba 20 jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya ziara ya ukaguzi wa maeneo ambayo yatafanyiwa ukarabati ili kuendana na miongozo ya shirikisho la soka duniani FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Agosti 7 jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Yakubu amesema mazungumzo yao yalijikita zaidi katika kuangalia ubora wa uwanja na maeneo ambayo yatafanyiwa ukarabati pale katika dimba la Mkapa. Kwa hivi sasa mpaka Oktoba 20 hakutakuwa na mechi nyingine yoyote itakayochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ili kupisha maandalizi ya michuano hiyo ya Afrika, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo watakavyofanya African Football League ni pamoja na kufumua katika eneo la kuchezea ama pitch kwa gharama zao, na watarejesha katika hali ambayo inachezeka kimpira. Michuano hiyo inashirikisha vilabu 8 kote barani Afrika ikiwamo Simba ya Tanzania. Lakini pia kumbuka kuna vigogo kama Al Ahly, kina Wydad, timu nyingi sana kina Esperance. Ni moja ya michuano mikubwa ambayo itahusisha timu kubwa kina Mamelodi Sundowns. Ni michuano mikubwa ambayo itashuhudiwa pale katika dimba la Mkapa. Tena katika taarifa za kimataifa moja kwa moja, klabu ya Chelsea, mchezaji wa klabu ya Chelsea aliyesajiliwa kwa dau la pauni milioni 52 majira haya ya kiangazi, Christopher Nkunku ameondolewa katika kipindi cha muda mrefu baada ya kufanyiwa upasuaji katika goti lake. Mshambuliaji wa kimataifa wa Faransa ambaye alijiunga na klabu ya Chelsea kule darajani akitokea klabu ya RB Leipzig alipata jeraha katika mchezo wa mwisho wa Chelsea wakijiandaa na msimu mpya dhidi ya Borussia Dortmund katika mji wa Chicago kule Marekani, na klabu hiyo imethibitisha kuwa hatakosekana katika kipindi kikubwa cha msimu. Kukosekana kwa Nkunku ni pigo katika kikosi cha kocha mpya wa Chelsea Mauricio Pochettino ambaye anajiandaa na mechi ya ufunguzi wa ligi siku ya Jumapili dhidi ya vigogo majogoo wa jiji Liverpool. Taarifa nyingine, Jamie Carragher pamoja na Gary Neville wanatofautiana katika mitandao ya kijamii kuhusu umiliki wa klabu ya Liverpool na biashara yao ya uhamisho ikitarajiwa kudorora hadi msimu mpya unapoanza. Liverpool wamemsajili Alex Mac Allister kutoka Brighton kwa ada pauni milioni 35 na Dominik Szoboszlai kutoka RB Leipzig kwa ada pauni milioni 60, lakini bado wanahitajika kuongezewa nguvu baada ya kupoteza viungo wake sita wa kikosi cha kwanza. Carragher alieleza biashara ya klabu yake ya zamani kama aibu Kwenye mitandao ya kijamii akijibu ripoti kwamba ofa yao ya tatu kwa Romeo Lavia, kiungo wa klabu ya Southampton mwenye umri wa miaka 19 yenye thamani ya paundi milioni 45 imekataliwa kwenda kwa mchezaji huyo. Kwa maana hiyo kama vile kuna ubahili fulani hivi unaofanywa na wamiliki wale wa Liverpool. Kwa hiyo Jamie Carragher kama beki wa zamani mwenye mafanikio na klabu hiyo akilalamika. Hata hapa Bongo kuna wachezaji wakubwa wanapoona hizi Simba na Yanga hazifanyi usajili mzuri huwa wanajitokeza na kuziongelea, wanaumia ambao wamepitia katika vilabu hivyo. Tuende katika taarifa nyingine. Anthony Joshua atapambana na Robert Helenius siku ya Jumamosi huku akienda kuchukua nafasi ya mpinzani wake wa awali Dillian Whyte. Joshua alipaswa kupigana na Whyte katika uwanja wa O2 Arena weekend hii, lakini pambano hilo la uzani wa uzito wa juu lilifutwa baada ya jaribio lisilo la kawaida la kupinga matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni zikimhusisha Whyte akionekana kwamba aliweza kutumia hizo dawa za kuongeza nguvu katika michezo ambazo zimepigwa marufuku. Na tuhitimishe katika soka la wanawake ambapo Colombia walitinga robo finali ya kombe la dunia la wanawake dhidi ya England, watakwenda kucheza nao baada hii leo kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa Jamaica. Catalina Usme ambaye alikuwa nahodha wa Colombia katika mji wa Melbourne, Australia, alifunga bao hilo katika dakika ya 51. Hii ni mara ya kwanza kwa Colombia kutinga hatua ya nane bora ama robo finali katika kombe la dunia la wanawake ambalo linaendelea kule katika nchi za New Zealand pamoja na Australia. Mtazamaji wa PMTV, tumemaliza yale ya viwanjani kutoka katika PM Sports News. Twende tutazame video yetu ya hii leo, video yetu ya kuturudisha, video yetu kama kawaida ya kutufanya tucheke. Hii hapa. Na pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama jina la PMTV Z. Then mie pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Kama umetembelea mara ya kwanza channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe katika sehemu ambayo imeandikwa subscribe ili uweze kuwa sisi na wewe tuwe karibu kila tunapoweka taarifa zetu, video zetu mbalimbali, uone kuwa wa kwanza kuona kitu gani ambacho kipo hewani kwa hivi sasa kupitia PMTV Tanzania. Mpaka time nyingine, mimi naitwa Juma Idi. Kwa heri.